Karibu sana uwai ofa yako ikiwa utanunua YouTube channel leo hapa, basi tumia namba ambayo inaonekana kwenye skrini yako. Kutakuwa na bei ya ofa leo, bei ya punguzo.
打扰了，打扰了，
Sasa Linlin amepita porini akaingia kwenye himaya ya mtu.
打扰了。
Basi akaanza kupigwa na kizunguzungu. Akaanza kuomba msamaha, nisameheni, nisameheni. Anapita kama chizi vile. Lakini kidogo akaona pana kaburi na kaburi limeandikwa Ye Kai. Hii kidogo ikamuogopesha sana. Ye Kai. Lakini kuna mtu alikuwa anatokea nyuma yake. Huyo alikuwa ni Master Fu Hongxue.
Fu Hongxue，你是人是鬼啊？
Huyo ni binadamu au jini? Inawezekana ni binadamu, inawezekana ni jini pia.
Ye Kai 在哪里？
Ye Kai yuko wapi?
我不知道。
Mimi nitajuaje?
没关系，反正你在这儿。
Haya, basi baki hapa. Atakufuata hapa.
你想找他干嘛？
Kwa nini unamtafuta?
我给他挖了一座坟墓，你看见了吗？
Ina maana hauoni kwamba nimeshamchimbia kaburi na namsubiria ili kusudi
跳进去。
我是个大魔鬼！
nimtumbukize? Wewe kweli pepo wewe, jini kabisa.
干嘛？
Wewe unafanya nini? Akataka kuchomoa upanga. He, kidogo upanga umetupwa mbali. Niachie nimekwambia. Dakika hiyo hiyo tunaona pala mtu anatokea. Na huyu si mwingine alikuwa ni Brother Lu. Kwa urefu jina lake ukilitamka lote unalitamka Lu Xiaojia. Brother Lu akatokea. Baada ya kipindi kirefu sasa tunamuona tena Brother Lu. Eh bana, hatari. Na ukweli ni kwamba Brother Lu ana uwezo wa hali ya juu sana. Kipawa ama uwezo alionao sio wa kawaida. Ni mtu pekee ambaye mara kwa mara amekuaga akitamani kupimana misuli ina Fu Hongxue. Sasa imetokeaga mara kadhaa haikupatikana nafasi, lakini leo basi alipotaka kumgusa Lin Lin, basi ndo tunamwona Brother Lu sasa anaamua kuutoa upanga wake na kumuonesha basi Master Fu Hongxue kwamba yeye si wa kujaribiwa, yeye si mtu wa mchezo mchezo. Acha tuone sasa mbabe atakuwa nani hapa. Mtazamaji, kimbilia ofa hizi. Mimi nawaambia kabisa hizi ni ofa hizi. Yani ukweli ni kwamba kimbilia ofa hii, miliki channel yako. Sasa uzuri ni kwamba sio kila channel unayoiona kwenye mtandao ni inaingizaga hela. Sio haiwagi hivyo. Au YouTube si wangefilisika. Kila mtu akiwa na channel unafikiri ni rahisi? Yaani wamlipe kila mtu, hapana. Ila kuna channel lazima zitengenezwe kwa mfumo ambao watu tengiza kipato.
你竟然是
Sikutegemea kabisa kwamba utamkingia kifua huyo binti.
陆小佳有什么关系？
Na yale yanayohusu mimi na Ye Kai ya kuhusu wewe.
你平时不是都躲着叶开吗？
Hivi kwa nini huwezi kumwacha Ye Kai?
他呢？
Na ni kwa nini kila mara unamtafuta?
他杀了崔农，
Akasema amemuua Chwino.
你凭什么这么说？
Nani alisema kwamba amemuua Chwino? Kwa nini unasema hivyo?
崔农死于一把飞刀。
Chwino ameuawa na Flying Dagger, kisu pekee ambacho Ye Kai amekuwa akikitumia.
那你的意思是说，你连你自己的兄
Kwa hiyo unataka kusema kwamba huwezi kumwamini hata mwanao kabisa, mshikaji wako?
吗？
Unataka kusema kwamba ametumia kisu kumuua mtu wako wa karibu?
翠农是什么时候死的？
Ngoja nikuulize, Chwino alipofariki ilikuwaje? Alikufa lini?
那我要叶开这一个月都被丁姑娘圈在。
Akasema tarehe 18. Ye Kai alikuwa ndani ya jengo la Ding, yani kwa kina Lin Lin, wala hajafanya hilo tukio.
你以为我会相信你们说的话吗？
Unadhani kuwa nitaamini chochote utakachosema?
我再
Brother Lu, nakuuliza tena, ni wapi Ye Kai aliko? Wakaanza upya. Katika maisha kuna vitu ambavyo vinafanyika kama jambo la kawaida, lakini vinakuwa na maana fulani katika dunia halisi. Yaani vinafanyika kama masihara, lakini vinaweza kuwa na maana fulani. Sasa mtu eti anachimba kaburi afu anaweka jina lako pale wakati wewe bado unaishi. Maana yake nini sasa? Ni kama anazika kila kitu ambacho wewe kinakuhusu. Unaanza kuona na mikosi vitu haviendi. Binti amekimbia hapo, amepita porini huko kaona mafisi, sikazimia akapoteza fahamu. Sasa sijui itakuwaje. Huku Brother Lu yuko busy anapambana na Master Fu. Binti yuko kwenye hatari. Na tayari basi unaona wanyama wakali wameanza kumsogelea. Haya, huyo ambaye basi anasababisha watu wanapigana huko, hata binti anaingia katika hatari, ndio huyo hapo anaitwa Ye Kai.
Leo tumegundua siri iliyokuwa imejificha kwamba mama yake na Ye Kai ni Hua Baifeng. Haya, sasa hapa anatokea Miss Ma. Vipi, unafanya nini hapa?
你不是出远门了吗？
Kaanza kumwangalia sasa kama adui. Mbona unaniangalia hivi?
没事。
Nini kimekupata? Akasema hakuna.
你还能瞒得住我吗？
Unadhani kuwa unaweza ukanificha?
肯定有什么。
Mimi nikiangalia tu uso wako, najua una tatizo linalokutatiza. Ina maana sisi sio marafiki, huwezi kuniambia kitu tena. Unanificha nini basi niambie.
马小姐，
Miss Ma,
如果站在你面前的叶开不再是叶开，
Ye Kai aliyokuwa akisimamaga zamani mbele yako si huyu wa sasa.
你今天
Akamwambia unamaanisha nini? Leo una matatizo gani?
叶开不是叶开，
Kama Ye Kai alikuwa akisimamaga mbele yangu leo sio huyo Ye Kai ambaye nilikuwa namfikiria, unamaanisha nini? Akasema kwa sasa mimi ni mtu tofauti kabisa. Hapana, Ye Kai ni Ye Kai.
叶开是这个世界上
Ye Kai ni mtu mwenye furaha siku zote.
做别人。
Kwa nini unataka kuwa kitu kingine?
有没
Ye Kai kashasoma ile scripture ile.
他怎么了？
Ehe, Lin Lin yuko wapi? Nini kimempata?
看住他，他看了你那封信之后就跑出去了。
Baada ya kuona barua yako amekimbia.
有？真了，大哥带人去，
Ameondoka muda gani? Anasema muda mrefu.
是神志不清的样子。万一
Kuna watu wamemfuatilia.
来人，在分头找。走。是。
Basi ikabidi watu watumwe kwenda kumtafuta Lin Lin. Usisahau basi hapa ndiko alipohifadhiwa Cui Nong. Ni sehemu ambapo kama mwili wake ukiwekwa hapo hautaharibika. Kuna mtu mmoja anaingia kwa mbwembwe nyingi. Kundi kubwa hili. Na huyu si mwingine, huyu ni Bosi Shao ambaye basi tumekuwa tukimtambua kwa jina jipya, jina tofauti, jina jengine. Nafikiri utakumbuka anaitwa Hua Han Yi. Hua Han Yi. Na yeye tutamuita Master Hua. Maana yake itatusaidia kukumbuka kwa haraka.
翠农，我们终于可以。
Cui Nong, hatimaye sasa tunaweza kuwa pamoja eh? Sasa sijui maana yake nini kauli hiyo. Wanawezaje kuwa pamoja? Mwamba amepambana na mtafuta Lilin kila mahali. Kumbuka ameshaisoma scripture ile ya Death and Life. Scripture ambayo inasemekana iligunduliwa na mtu kutoka India. Ni scripture ambayo au kitabu ambacho kina maandiko ya kihistoria yenye nguvu za kichawi. Unapokisoma hicho kitabu unakuwa umepata knowledge ambayo haikutakiwa kwa namna yoyote ile uipate kama basi hauko tayari. Kwa hiyo unakuwa mtu mbadi sana, mtu mbaya, mtu mnyama, na kwenye masho hata hakuna mtu anaweza akakuweza wewe.
狼群，他被
Sasa nimekuja huku nikakuta fisi nini wamemrarua, bidi nipambane nao.
狼呢？
当然是被我打跑了。
Nimewatimua. Binti sasa hali yake sio hali, lakini hatuliagi. He, yani.
怎么伤的？
Sasa imekuwaje mpaka akapata majeraha?
也
Anasema hata sijui nikuelezeje, napata ugumu. Mtazamaji, naomba subscribe kwenye YouTube yetu tafadhali. Naomba subscribe. Najua watu wengi sana Tanzania mnaitazama hii channel. Ninaomba usio unaangalia tu subscribe. Sasa kila siku ukipata burudani una enjoy. Wewe unafeli wapi kusubscribe tu channel yangu hapa? Naomba fanya hivyo leo au vipi? Kama haujawahi kusubscribe leo subscribe, si ndio eh? Na ukisubscribe ni manufaa kwako pia kwa sababu inakusaidia wewe hata pia ninapokuwa na posti unaona unapata taarifa. Alimsimulia kila kitu kilichotokea.
姑姑，她叫丁白云。
我知道。
Alimuuliza baadhi ya maswali, jamaa akawa anamjibu. Sasa nitarejea hapa maanake ni sehemu muhimu zaidi wakati natoa ile tangazo. Nafikiri hapa patakuwa pametupita kidogo kuanzia hapa hapa. Wakati mwamba ameingia pale porini, alifika akamkuta basi Brother Lu akiwa pamoja pale na Lin Lin. Akaenda moja kwa moja hadi pale. Yeye yuko busy anamtafuta Lin Lin, hajui wapi Lin Lin aliko. Anageuza shingo namna hii, anajaribu kuita, lakini tunamwona Lin Lin akiwa amemlalia Brother Lu. Brother Lu amechafuka damu nyingi sana.
琳琳，在这儿呢。
Akaita akasema niko huku. Basi jamaa akaelekea kule. Nini kimetokea?
我们刚才碰到了狼群，他被吓晕了。
Amepoteza fahamu baada ya kukutana na wanyama wakali. Wako wapi?
当然是被我。
Akasema nimewatimua, nimepambana nao.
陆兄，
Brother Lue,
你腿怎么伤的？
umeumiaje mguu? Brother Lu akamwambia hata sijui nikuelezeeje. Jamaa akaelewa.
谢谢，
Asante.
替我照顾琳琳。
Asante sana kwa kunisaidia kumlinda Lin Lin. Kamshika namna yake akamwambia huna haja ya kunishukuru.
照顾自己的妹妹，不是。
Si kitu kibaya nikimlinda mdogo wangu.
你妹妹？
Mdogo wako? Akasema ndio.
其实，我本来应该姓丁，
Akasema hata mimi pia natoka katika familia ya Ding, wala sio Lu.
她叫丁白云，
我知道。
她就是我的娘，
Akamuuliza unajua mbabe ambaye ni mwanamke anayejua sana martial art anaitwa Ding Baiyun? Akasema ndio.
是唐，
Akasema huyo ni mama yangu. Alikuwa ni binti mdogo mwenye uwezo sana.
是屈指可数的绝色女子。
Alikuwa anajua sana kupigana.
可她现在为什么变成这样？
Kwa hiyo imekuwaje huyu ameishilia kuwa hivi? Yaani ilikuwaje? Sema ukweli ni story ndefu.
本来应该有一个不错的人生，
Alitakiwa kuishi maisha mazuri, alitakiwa kupata anachotaka.
可是谁遇上了一个男人，
Lakini siku moja alikutana na mwanaume mmoja.
抛弃了一切，
Baada ya kukutana na huyo mwanaume akaacha kila kitu kuhusu maisha yake.
托付终身。
Akamkabidhi yule mwanaume kila kitu kinachomhusu.
他以为
Aliamini kuwa
明星永远让人难以忘怀的感情，
ataishi maisha anayoyataka. Kwa kuamini hivyo, huyu mwanaume pia alimpenda.
像他一样，所有的一切和他
Mama yangu akaacha kila kitu ili akaishi na huyo mwanaume maisha yake yote.
到这个。
Lakini nani aliyejua kwamba yule mwanaume angemtelekeza?
当我娘回家之后，
Mama yangu siku hiyo aliporudi nyumbani,
已经怀上了这个男人的孩子。
tayari alikuwa ni mjamzito.
丁家不愿意家丑外扬，
Familia ya Ding haikumpokea, lakini yule mtoto alizaliwa.
以后走了。
Wakamtimua mbali.
后来这个孩子
Mwishowe
被金无命收留。
yule mtoto akalindwa na kutunzwa na Jin Wuming. Ndipo sasa anaelewa vitu vingi.
她知道你吗？
Je, Auntie Ding anajua chochote?
这件事情，
Ni watu wawili tu katika hii dunia wanajua hiki kitu.
一个人就是我师傅，
Mmoja wapo ni mwalimu wangu na mwingine ni mama.
来了
Lakini bila shaka watatu ni wewe.
一个你，所以我每年都会去道观看我娘，
Ndio maana kila wakati waga anasafiri kwa ajili ya kwenda kumwombea mama.
丁家，看看我这个妹妹。
Ninapomuona mdogo wangu kama hivi najisikia vizuri sana.
原来你和琳琳，你们是兄妹。
Kwa hiyo wewe na Linlin kumbe mna undugu eh?
是啊，其实我对琳琳只不过是长兄之情，
Akasema ndio. Mimi si kitu zaidi, ni kaka yake tu.
插 手你们之间的事情，
Nisingependa kuingilia uhusiano wenu
希 望你能对她好一点。
kwa sababu najua kwamba utaishi naye vizuri.
我这个妹妹，
Ukweli ni kwamba dada yangu ni mtu mzuri sana.
所以你有时候真是得让着她点儿。
Inabidi pia umzoee.
我知道。
Nimekuelewa.
对了，这件事情，
Tafadhali pia naomba usije ukaja ukamwambia kuhusiana na hiki.
你准备一直瞒着他。
Unataka kumficha siku zote?
事情过了这么久，
Hiki ni kitu kimetokea siku nyingi.
也许你该回家了。
Pengine huu ni wakati wako sasa kurudi nyumbani.
回家能做什么？
Nitapata nini hata nikienda nyumbani?
书惯了。
Nilishazoea kuishi maisha yangu kwa uhuru.
如果让我留在丁家庄，
Ningekuwa naishi pale nyumbani,
应该会被闷死吧。
nahisi ningekuwa bored sana.
也许这
Pengine katika haya maisha
浪迹天涯，
kuna baadhi ya vitu vingi hatutakiwi hata kuvifikiria sana.
人赚赚小钱，
Nishazoea hali ninayoipitia mimi.
哥，看看花开花落。
Ndio maana unaona naishi maisha kama haya. Jamaa anamuelezea kila kitu kuhusu maisha yake. Ye Kai akamtazama akamwambia, sikiliza brother Lu.
有一件事你能不能告诉我？
Hebu niambie jambo moja.
什么？
Jambo gani?
你有没有听你娘说起过？
他当年遇到的那个男人，
Baba, mama yako alishawahi kumtaja huyo mwanaume ni nani?
他倒是跟我说起过。
Ndiyo, aliwahi kuniambia. Alisema ni nani?
我曾经向我娘发过誓
Nilishawahi kuwajiapiza kwa mama kwamba sintawahi kulitaja hilo jina tena baada ya siku ile.
的名字。那个人曾经名声很大，
Yule mwanaume alikuwa ni mwanaume mwenye sifa nzuri.
莫 赫有名的门派，做神刀门。
Jangwani kule alijitengenezea sifa kuu. Alitoka katika dhehebu linaitwa Divine Saba. Mtazamaji, anayetoka kwenye hilo dhehebu kama ni kiongozi wao anaitwa Bai Ti.
你
Mimi nimeshapata majibu. Anasema kama ungalijua ni kwa nini siwezagi kukaa karibu na Fu Hongxue.
就是夺走那个男人的女人。
Huwa sijui namuonaje yani.
所以我和傅红
Fu Hongxue na mimi ni kama ndugu vile. Sasa anaamini Fu Hongxue ni mtoto wa Bai Ti. Laiti kama angejua ndugu yake ni huyo Ye Kai hapo tayari tumeshaelewa. Sababu mtu aliyezaliwa na Hua Baifeng ni Ye Kai baada ya kupata story ya Master Li. Kwa hiyo kumbe ndugu ni hawa wawili. It means kwamba huyo mwanaume ambaye inasemekana kwamba alimzalisha mwanamke akamwacha alikuwaga ni Bai Ti.
就交给
Ndo akaenda kuwa na Hua Baifeng. Baada ya kuwa na Hua Baifeng, Hua Baifeng akapata ujauzito. Master Li akatokea akambadilisha mtoto siku alivyozaliwa. Akamweka Master Fu Hongxue, afu akamchukua Ye Kai, mtoto aliyezaliwa na Hua Baifeng. Kwa hiyo yule Hua Baifeng anajua kwamba mwanae ni Fu Hongxue, kumbe mtoto wake ni Ye Kai.
出现在。
Leo amemkabidhi dogo kwa kijana, anamwambia mimi niache niende sasa. Kwa haraka haraka ni sawa na kusema mama ambaye amemzaa huyu Brother Lu Shojia ambaye ameondoka hapo na nguo yake nyeupe ndio mama wa Miss D, huyu Linlin hapo, wanashare mama. Umeona? Kwa hiyo anamchukulia huyu bibi huyu binti kama mdogo wake. Lakini mama aliyomzaa Ye Kai ni mama mwingine anaitwa Hua Baifeng. Kwa hiyo hawashei mama lakini wanashare baba. Kwa hiyo ni watu wawili ambao ni ndugu lakini hawashei mama ila wanashare baba. Kwa hiyo basi inabidi sasa tumerudi tena kwenye fumbo tena. Sasa sinema bwana. Fumbo tulilorudi kulipata ni je, kama ni hivyo Master Fu Hongxue mama yake ni nani? Yeye ni mtoto wa nani? Je, kwa nini basi Ye Kai ya kumuuliza mwalimu wake yani Master Li kwamba huyu Fu Hongxue yeye amezaliwa na nani? Yani anatoka wapi sasa? Yeye Master Li mwalimu wa Ye Kai alimtoaga wapi? Alimtoaga wapi Fu Hongxue mpaka akambadilishia pale? Ndo tunatakiwa kujua. Lakini kuna kitu kingine ambacho tunakiona tayari huyu Chuinon alishakufa baada ya kupigwa na kile kisu wanakiita flying dagger. Na ile flying dagger ilikuwa inatoka kwenye zile scripture life and death, yani ni kisu cha siri sana.
什么？
Nani alimpiga hicho kisu? Bado hatujajua.
禀告，
Huyu anaitwa Bosi Shao au Hua Hanyi.
是丁家在各门派前去。
Mbona anataka kumfufua? Ana uwezo wa kufufua watu? Yani ndo tutajua sasa hapo. Na unaonekana kuna mtu ambaye anatumwa hapo na kuna vitu anaulizwa. Je, anaulizwa nini? Kwa sababu hapo kidogo sijapata tafsiri na parejea hapo. Kwa hiyo niparejee hapo ili tuende napo hapo. Ni nini walichokuwa wanaongea pale, tupaanzie hapo. Sasa tunaona ni sehemu ambayo kwanza imekaa kiajabu ajabu, imetengenezwa kama vile yani ngome fulani. Kuna dada mmoja hivi tunamuona anatazama tu angani. Mara ananyosha mkono alafu anatua ndege kama ndege fulani kama tai. Haya, huyu mwanadada wakati anafanya hayo ndani tunaona basi hapo huyo ni Master Hua Hanyi. Tulikuwa tunamuita Bosi Shao. Tunaona anafanya kitendo fulani cha kujaza nguvu za uhai katika mwili wa binti huyu ambaye anaitwa Chuino. Sasa hii ni maiti. Je, ana uwezo wa kumfufua? Mimi sijui. Ngoja tutaona. Kuna kitu anafanya sio cha kawaida. Haya. Halafu yule mwanamke anaingia pale ndani.
Baada ya kuingia pale ndani anamwambia haya, ongea. Umekuja kufanya nini?
禀 告教主，那边传来了消息，说是丁家在广发请帖，邀请武林各门派前去丁家庄。
Nimekuja kutoa ripoti. Yasemekana kuwa kuna sherehe katika familia ya Ding, yani kule kwa kina Dilin.
还
Wamealika watu wengi sana ambao wanatokea katika martial art.
雪也在赶往丁家庄的路上，
Kingine nimesikia kwamba Fu Hongxue pia anaelekea huko.
知道了。
Ah, nilielewa hilo, naelewa hilo.
一直守在织云镇，感觉不过半日的路程，
Sasa hivi hayuko mbali. Nafikiri atakuwa amekaribia kufika katika eneo la tukio.
颜色看看。
Sijui sasa anataka kwenda kufanya nini, au pengine anaenda kufanya machafuko.
没有我的允许，谁？
Mtu yeyote asiende kufanya chochote bila kwa kupata ruhusa yangu. Akasema nimeelewa.
教主，
Lakini ametumia nguvu zake nyingi mpaka anapata kizunguzungu.
教主，您日夜为了教中的大小事务操劳，已
Umekuwa ukifanya kazi kwa juhudi bila mapumziko.
真气灌给他，
Utakuwa umechoka sana.
这样太伤身子了。
Kwa nini umetumia nguvu zako zote kwake?
我的身体没
Mimi mwili wangu uko sawa. Huhitaji kuwa na wasiwasi.
为了一个舞女，
Kweli kwa ajili ya dansa alizibuliwa.
啊！对不起，教主。
Naomba unisamehe mwalimu. Nimeelewa nimekosea. Jamaa hataki kabisa huyu mwanamke aitwe dansa. Sasa alikuwaga kule klabu na huyu ndo alikuwa kiongozi.
服了10年，你知道10年是什么概念？
Anamwambia unajua nimekaa huko mpakani kwa miaka 10 na huyo.
我在
Nini kilitokea unaelewa? Nimekuwa nikiishi miaka yote.
消息，
Sikuwa na mtu ambaye namuamini zaidi yake.
我每活一天，就像是我生命中最后一天。
Kila siku wakati nikiwa huko mpakani ilikuwa kama vile ndo siku yangu ya mwisho ya kuishi. Hataki kabisa huyo binti atukane. Kama sio yeye, sijui hata ningechukua muda gani kuishi.
到什么时候？
Anamkubali sana Chino.
凤儿知道您心中
Nimeshaelewa unavyojisikia mwalimu.
现在收复中原武林正是千载难逢的好机会。
Na hata hivyo basi na mimi najua kwamba nimeshakosea.
没有死。
Anasema Chinong amekufa na hawezi kufufuliwa. Moyo wake unaumia. Kashajaribu lakini hakuweza. Sasa kumbe basi hawana uwezo wa kumfufua. Nini alichokuwa anajaribu kumfanya?
他只是被那枚飞刀切断了冲阳和人虚二脉。
Anasema kisu kilichomdhuru sio cha kawaida.
活人应
Amepoteza kila kitu.
去的，我会还给他。
Lakini mimi nitarudisha kilichopotea ndani yake.
可是您这样下去，
Akasema lakini hii kidogo, si utatumia nguvu zako nyingi sana.
所能
Itawezekana? Akasema nitafanya kinachowezekana.
少的多的。
Maana yake hata yeye pia alinifanyia mengi sana na mimi nitamfanyia pia. Kama umewatendea watu wema, hata siku utakapokuwa haupo duniani watataka wakutendee wema wewe, hata watoto wako pia.
到现在还没有消息。
Naona hakuna habari zozote kumuhusu ndugu yetu.
丁大哥，你也不用太担心。
Usiwe na wasiwasi.
丁姑娘是个聪明的姑娘。
Ding ni msichana mwenye akili, atakuwa yuko salama.
七妹现在这个样子，
Katika hali alionayo na amepotea, tutawezaje kumpata?
连家都找不到。
我当初说什么来着？
Kama nilivyosema,
女人就是个丧门星。七妹本
huyu mwanamke Miss Ma tuliyomkaribisha hapa nyumbani anatuletea mikosi.
不说就是门来了。
Tangu alipokuja hapa, yako mambo mengi yamekuwa yakitokea, mikosi baada ya mikosi.
外面有个女人，带一个疯子。
Kuna mwanamke amesimama hapo mlangoni.
带一个疯子。
Mwanamke? Wanasema kama kichaa. Sasa sijui ni mwanamke au ni kichaa. Kiswahili nacho kina tabu zake, kusema ni mwanamke au ni kichaa, maana yake hata akiwa mwanamke si anaweza akawa kichaa pia. Ni Kiswahili tu. Mtazamaji karibu sana, naomba subscribe YouTube channel yetu hapa, naomba bonyeza subscribe, like, comment, share. Ukiweza pia mtazamaji, tafuta katika YouTube andika Mr. Lukindo subscribe. Hii ni channel ambayo nataka niifanyie mambo makubwa sana. Nunua YouTube channel kwetu, piga namba hiyo hapo ambayo unaiona, lakini pia hakikisha umesubscribe YouTube, na hii nasisitiza mara kwa mara. Tangaza nasi kama una matangazo, namba ya simu hiyo hapo, nipigie, alafu tutakuwekea matangazo hapa kwenye YouTube. Tuna YouTube nyingine inaitwa Ya Lukindo, tafuta andika Ya Lukindo, subscribe. Sawa basi, tutakutana katika episode inayofuata.